Bwana Yesu asifiwe na habari za asubuhi. Ni kukaribishe katika siku ya leo ya Ijumaa kwenye Morning Glory yetu ya tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka wa 2023. Nitangulie kusema heri ya mwezi mpya na Bwana akakuonekanie katika mwezi huu kwa jina la Yesu. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uwepo wako katika asubuhi hii. Asante Bwana kwa kuwa Mungu mwenye nguvu uko pamoja nasi katika ibada hii. Tunaanza na wewe, tutakuwa na wewe na siku nzima ya leo Bwana tutakuwa tukifanya pamoja nawe. Asante Mungu kwa ajili ya kunipa nafasi hii pia kunena na watoto ambao Bwana ibada hii. Mungu mwenye nguvu ukanitumie niliye dhaifu kuyafikisha maneno katika jina la. Tumekuwa na tano, leo ni siku ya tano sasa ya mfululizo wa mafundisho ambayo niliapa kichwa ujumla, Mkristo mshuhudiaji. Mkristo mshuhudiaji. Kwa sababu sisi ni Wakristo, tumepewa agizo la kupeleka habari njema za Yesu, kwenda kuwaambia watu kile kilichotutokea sisi ili kiwatokee na wengine. Tunakuwa mashuhuda, tunawaambia ya kwamba nimemwona Mungu na wewe unaweza ukamwona Mungu. Sasa tumekuwa na mwezi wa 8 ambao ulikuwa ni mwezi wa kwenda, mwezi wa go, kwenda kuhubiri Injili. Lakini tunasema kwamba hatuachi kuhubiri baada ya mwezi wa 8 kwa sababu hatutakoma kuwa Wakristo baada ya mwezi wa 8. Kwa hiyo tutaendelea kuwa Wakristo na tutaendelea kushuhudia pia, kwa sababu kila Mkristo amepewa agizo la kushuhudia. Andiko tumekuwa tunasoma tangu mwanzo, ile Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 mpaka wa 20. Yesu anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa. Akamwambia enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Anatuelekeza tuwabatize kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na tuwafundishe kuyashika yote aliyotuamuru. Alafu akasema, na tazama mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Bado tuko kwenye Mkristo mshuhudiaji. Jana tumefanya napigania ndugu zangu, lakini leo nasema napigania ndugu zangu ni sehemu ya pili, ni kama mwendelezo wa kile kitu cha jana. Sasa jana tumezungumza kwa habari ya kupigania ndugu zetu. Tumezungumza kwa habari ya kupigania ndugu zetu. Tukasema tunahitaji maarifa, tunahitaji hekima ya kimungu, tutaomba, tutakuwa wa mfano kwa watu hawa. Lakini nilitaka tutazame zaidi kwenye eneo hili. Labda niseme kwa ujumla mzigo wa jana na siku ya leo uko hapa. Kuna watu tutawaendea ambao alikuwa hajazama kiasi hicho kwenye dhambi. Itakuwa rahisi sana kuzungumza naye, anakuambia nataka kumpokea Yesu. Lakini ninaowazungumzia hapa mpaka nikatumia neno napigania watu wangu, hawa ni wale ambao tunaenda kupokonya mikononi mwa Ibilisi na sio kilele mama. Ni mahali ambapo ni watu ambao shetani alikuwa amejikita kweli kweli, amekwisha kujiestablish kwenye maisha yao. Tunataka tuwanyofoe huko. Sasa watu hawa wana namna yao ya kudili nayo. Of course tumekwisha kuongea jana kwamba pata maarifa ya kimungu, sikiliza Mungu akunong'oneze, nenda ukaongee na huyo mtu. Ukipata maelekezo maalum ni kitu ambacho kitamuingia zaidi ya kuzungumza tu. Lakini muombee sana, muombee sana. Alafu simama kama mfano wa mtu anayeishi maisha ya kimungu. Hayo matatu yatakutengenezea nafasi, yatakutengenezea mlango wa huyu mtu kukusikiliza. Ukiishi Ukristo wa kweli, maana yake huyu mtu utampenda. Ataweka room ya kukusikiliza, atatoa nafasi ya kukusikiliza. Hayo yatakusaidia kukusikiliza. Sasa ni vizuri niseme, hawa ambao wamezama dhambini, wale sio tu wanatenda dhambi, wale wako kwenye kifungo. Ndio maana inabidi tupigane kuwatoa huko. Tunawaendea kweli na Injili, lakini ni kwa namna ya vita. Tunapigana kuwang'oa huko. Na mzigo hasa ulikuwa huko kwa wale watu wako.
Ndio maana nimetumia neno watu wangu. Ninapigania watu wangu, mdogo wako, mama yako, baba yako, mwanao, anti, anko, ndugu yako fulani, rafiki yako yuko kwenye vifungo. Hasa nilitaka niseme kitu hiki kwamba tunahitaji wisdom ya namna ya kwenda, na nitaka kusema hekima chache zinazopatikana kwenye Biblia ya kwamba mpaka kuingia kwenye kifungo kama hicho, ndugu zangu, mtu huyo kuna mlango ulifunguliwa kwenye maisha yake, shetani akapitia hapo. Haikuanza tu maisha yake kama kifungo. Somewhere kuna mlango ulifunguliwa, adui akapata ruhusa, kibali cha kuhamishia majeshi yake ndani ya huyo mtu. Na nataka kusema kitu hicho moja kwa moja. Kila kifungo kuna mahali kimeanzia. Hakuanza tu akiwa mwizi mwizi kiasi hicho. Hakuanza tu akiwa mwasherati kupindukia kiasi hicho. Tumezungumza na watu wengi sana, wanaweza wakatisi mahali vitu vilipoanzia, mahali hilo liroho lilipomvaa. Kwa haikuanzia tu tangu alivyozaliwa, kuna mahali alizoa hilo liroho. Sasa ni vizuri niseme ya kwamba mlango mkuu ambao unampa shetani access ya mioyo yetu, mlango ambao huo unatumika na shetani kuja kuhamishia majeshi yake ndani yetu, huo mlango ni mlango wa kitu kinaitwa hasira ambayo haijashughulikiwa. Hapo tunazungumzia uchungu, hapo tunazungumzia ghadhabu, hapo tunazungumzia moyo wa visasi, hapo tunazungumzia mtu ambaye anatembea na hasira ndani yake. Sasa vitu vingi huwa tunazika ni kama havipo, lakini ukweli ni kwamba hatujakumbushwa. Lakini wengi wamepitia mengi na yaliwaacha wakiwa wana ghadhabu kubwa, na hiyo huwa ni mlango wazi kwa shetani. Ngoja niseme kitu hiki, watu hawa ambao ni kama wameshindikana, kuna wakati ukipata nafasi ya kukaa naye, kagua maisha yake tangu huko nyuma. Kuna mlango mahali fulani ambao ulifunguliwa, na huo mlango ni kupitia hasira ambayo haikushughulikiwa, uchungu ambao umekaa ndani ya moyo ule, ghadhabu fulani, visasi ndani ya moyo ule, vimefungua mlango kwa adui. Adui ana uwezo wa kuingia muda wowote, ana uwezo wa kutoka muda wowote. Anaagiza tu, haya wewe mapepo si gani ya nini, pepo la hasira ingia kamle, pepo la kujiua nenda ukakamle. Huyu mtu anafanya vitu akiwa anaendeshwa. Ukipata nafasi ya kukaa naye na kukagua maisha yake toka huko nyuma, na wengine ndugu zangu, watu hawa huwa anakuwa ametubutubu mara nyingi tu, lakini kashindikana. Na wengine wamepotelea humo dhambini wakiwa wako makanisani. Imekuwa ngumu sana, amejikuta ni wa wanawake sana, ni wa wanaume sana, na yeye mwenyewe ana kilio ndani ya moyo wake, lini hali hii itaondokana na mimi? Tukiwa tunawasaidia watu hawa, ndugu zangu, tumezungumza hekima ya kimungu tunahitaji, kwa maana ya kwamba Mungu atunong'onezeshe, nenda ukaongee naye hiki. Tumezungumza habari ya maombi na sisi kuwa wa mfano, kila anapokuona aone mfano wa mtu anayeishi maisha ya kimungu. Lakini kuna hili ambalo ninalizungumza siku ya leo. Uchungu ni sababu, ni mlango wa shetani kuingia ndani ya maisha ya mtu. Ngoja nikupe andiko. Useme amevitoa wapi hivi vitu mtu huyu? Waefeso 4:26 na 27, Biblia inasema hivi: muwe na hasira. Biblia haijatukataza kuwa na hasira, kwa sababu tusingeweza kuwa na hasira dhidi ya shetani kama hiyo emotion isingekuwepo kabisa. Inasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Kwa kuna hasira inayoweza kuwapo ambayo ni ya afya tu, lakini kuna hasira ambayo huwa inampeleka mtu kwenye dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Nini maana yake? Kama ingewezekana usilale na hasira ya jana. Jua lisichwe na uchungu wako bado haujakutoka. Ya leo yaishe leo leo. Nimekutana na watu wanafundisha ndoa, wanasema La jana limalizeni jana hiyo hiyo, msilale kitandani mkiwa bado mmebeba lile la jana. Nafahamu sio kitu rahisi sana kiasi hicho, lakini kama mtu akiweza, maana yake anakuwa moyo wake uko vizuri muda mwingi. Alafu anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Sasa Kiswahili kinaonyesha hivi kwamba unaweza ukawa na hasira ikakusababisha kutenda dhambi kwa sababu jua limezama na uchungu wako bado haujakutoka. Na ni kama mistari hii miwili kama haihusiani, wala msimpe ibilisi nafasi. Lakini New Living Translation inasema hivi, and don't sin by letting anger control you. Ukiruhusu hasira ikakutawala itakutendesha dhambi. Anasema don't let the sun go down while you're still angry. For, neno for maana yake ni matokeo ya kuruhusu hasira iendelee kukaa ndani ya moyo wako mpaka kesho, itapelekea kitu kifuatacho. Anasema for anger gives a foothold to the devil. Sasa ni vizuri niseme foothold to the devil maana yake nini? Ni mahali ambapo shetani akikita miguu kumtoa ni ngumu. Foothold ni mahali ambapo akiweka miguu anakuwa yuko imara, hatikisiki kirahisi. Ni mahali ambapo kimsingi ningesema hivi, moyo wenye hasira, ghadhabu, uchungu ni udongo mzuri sana wa shetani kujiestablish. Kwa hiyo ataleta roho za uzinzi, ataleta roho sijui za nini, mtu atakuwa mpaka muuaji. Tuna mifano mingi humu ndani. Ulianza uchungu kwa sababu ya kitu fulani, umeishia kumfanya huyu mtu kuwa mtu mbaya sana kwenye maisha haya. Wanaofanya research zao wanazungumzia wengi sana wenye kesi zile za jinai, mauaji, sijui na vitu gani, ambao wako magerezani, somewhere huko nyuma aliwahi pitia trauma fulani, aliwahi umizwa vibaya sana. Kwa kuna hasira ambayo watu wasingeiona, lakini alikuwa anatembea nayo kifuani miaka yote. Imeishia kumfanya mtu ambaye ana title ya muuaji. Sasa shetani kwa sababu anajua ukiwa na uchungu ni udongo sahihi wa yeye kupanda vya kwake, shetani atafanya kila namna vitu fulani vitokee kukusababisha upate hasira, kukusababisha upate ghadhabu, kukusababisha uishi na uchungu. Ndio maana hekima ambayo huwa tunafundisha watu siku zote ni kwamba hakikisha kila wakati una clear moyo wako. Sasa hao watu ambao mnasema wameshindikana kwenye familia zetu, wengi sana somewhere huko nyuma kuna uchungu uliingia ndani ya moyo, kuna ghadhabu iliingia ndani ya moyo. Sasa hawezi akajicontrol kwa sababu kuna foothold ya shetani humo ndani. Kuna mahali shetani ndio amekanyaga humo ndani, amejiestablish hapo ndani. Kumkomboa mtu huyu inahitaji uombe, lakini unahitaji na maarifa sahihi. Mungu ataingilia kati, Mungu atapasua vifungo hivyo, lakini anahitaji kusaidiwa kwa ufahamu sahihi, kwa sababu wakati mwingine tutawaombea, lakini anabaki na mauchungu, anarudi kufanya yale yale, anarudi kufanya yale yale. Shetani akishamjaza uchungu mtu, panakuwa moyoni mwake ni mahali sahihi, ni mahali pazuri kwake yeye, kwa sababu mlango umefunguliwa, anaingiza matatizo. Sasa nitaka kusema mizizi ya hasira hizo, uchungu huo, ili tujue tunavyokwenda kuvishughulikia. Hizo ndio point tatu kwa haraka ninazozisema. Mzizi wa kwanza ni hasira juu ya watu kwa sababu ya maumivu ya mambo ambayo mtu alifanyiwa. Na hii hapa huwa inaendana na hisia ya kukataliwa na watu, kwa sababu nimetendewa hiki, nikatendewa na kile kitu kibaya. Ana hasira na watu, lakini wakati huo huo ana hisia hii hapa, watu hawanitaki, watu hawanitaki. Na mara nyingi sana wale ambao wametusumbua sana kwenye familia huwa tunawaonyesha kuwakataa, ambayo ndio inaenda kuwesen zaidi, inaenda kuharibu zaidi, inaenda kuharibu zaidi. Kwenye familia mambo ni mengi sana.
Na vitu vikitokea vinawapiga watu kwa namna tofauti tofauti. Mwingine kina muhiti zaidi ya huyu mwingine kwa sababu tofauti tofauti, mapito ya maisha. Wengine wamefanyiwa ukatili, wengine alisemwa maneno mabaya sana, alipata aibu mbaya sana. Kijana mmoja akaniambia alidhalilishwa sana mbele ya wanafunzi wenzake. Wakati anafanyiwa ule udhalilishaji mbele ya wanafunzi wenzie, iliingia hasira moyoni mwake, akasema hivi, sitaonewa tena kwenye maisha yangu. Kuanzia siku ile halii kulia kulia. Sasa kulialia ndio tatizo, lakini uwezo wa kulia sio kitu kibaya. Iliingia hasira ikamwambia hivi, hautalia. Yeyote atakayeingia kwenye mstari wako utashughulika naye. Kilichofuata baada ya hapo, aliondolewa shuleni kwa sababu mwalimu alimsumbua kidogo tu akampa maneno. Na baada ya hapo ameishi maisha ya uzinzi sana, maisha ya ajabu sana. Ashukuriwe Mungu ambaye amekwisha kumfungua. Ashukuriwe Mungu ambaye amekwisha kumweka huru. Sasa kuna vitu watu wamepitia. Absalom amekaa miaka 2 anakuja kumuua ndugu yake kwa sababu alipata hasira mbaya sana Amnon alipobaka dada yake. Ana hasira mbaya sana. Sasa ni nini ndugu zangu, tutawasaidiaje watu hao? Kwa sababu tumekwisha kuona uchungu umempa shetani kiti kwenye mioyo yao, na shetani yuko anapanda chochote. Ya, unaweza ukaua ndugu yako, unaiba chochote, fanya uasherati, huwezi kukaa siku 3 bila kuzini, kwa sababu si ana kiti mle, yeye ndio anaamua, yeye ndio ana control yale maisha. Watu hawa watahitaji polepole kwa kusaidiwa, ukiwa umewaonyesha upendo mwingi sana, kuwafundisha ya kwamba kuna watu waliwakosea, wanahitaji kuwaachilia. There is no shortcut. Kama ni maumivu ya vitu alifanyiwa, itabidi taratibu endelea kumwingizia hii kitu, ajue ya kwamba anahitaji kuachilia, anahitaji kusamehe, anahitaji kusamehe. Msamaha ni kitu ambacho kitamuondolea hasira juu ya watu waliowahi kumtendea mabaya. Na ndugu zangu, ngoja nikukumbushe, tuko tunazungumza kuenenda. Hiki ninachokisema ndio namna ya kumfikia ambaye mnasema ameshindikana. Na kama ninaongea na wewe, ndio watu wamekukatia tamaa. Ndugu yangu, unahitaji kusamehe, unahitaji kumpa Yesu maisha yako, lakini unahitaji kutembea kwenye roho ya msamaha. Unahitaji kutembea kwenye roho ya msamaha. Moja ya watu ambao walinigusa sana baada ya kutaka kuuawa, baada ya kuuzwa kama bidhaa, amefanywa vitu vya ajabu sana, Yusufu. Ndugu zake mwishoni kule baba yao amefariki, wako wanatengeneza maneno, wanaagizana, nendeni mkamwambie Yusufu ya kwamba baba kabla hajafa alisema Yusufu atusamehe. Tunapiki hiyo kitu Mwanzo 50:17 mpaka 20. Wanasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia. Yusufu akalia na moyo uliopondeka sana waliposema naye. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguuni, wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Maana yake anasema nini? Visasi atafanya Mungu. Siko kwenye kiti cha Mungu cha kuanza kuhukumu watu walionitendea mabaya, nini kiwatokee? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema. Yusufu alijua mlinisukumizia huku, lakini mlikuwa mnaniandaa nije kuwa waziri mkuu. Mkumbushe huyo ndugu ya kwamba mengine inawezekana mbeleni atakuja kuelewa. Asikae na hiyo vitu, asikae ameapa sitamsamehe mzazi wangu, kwa sababu hicho kitu kiko kinamla miaka yake yote. Jambo la pili, sio tu mtu ana hasira juu ya watu, mtu ana hasira juu yake mwenyewe. Kwa sababu gani? Ya hatia na kwa sababu ya majuto. Na hii huwa inampa mtu hisia ya kwamba Mungu hanitaki. Ndugu zangu, ngoja niwakumbusheni, hata huyo unayemwona ni mbaya sana, akiwa peke yake anajutia sana mambo anayoyafanya. Anatembea na mzigo wa hatia, anatembea na lile zigo.
Na lile zigo shetani huwa analitumia kumwambia hivi, hata Mungu hakutaki. Sio tu watu wamekutendea mabaya, wewe umefanya mabaya, Mungu uliyemkosea hakutaki. Unaweza ukamwona kama ana moyo mgumu sana, lakini akiwa yuko peke yake, akili inaporejea, akikaa akitafakari, anaugua sana ndani ya moyo wake. Na wengine huwa wanajaribu kuweka mikakati mingi sana. Nimeongea na vijana wengi sana, wengi ambao kapotelea huko kwenye mapicha machafu na nini na nini. Wengi sana huwa wakija, moja ya sentensi za awali wanasema hivi, nimejaribu kila njia, nimejaribu kila njia. Mwingine anasema nimesikiliza mahubiri YouTube mengi sana ya namna gani nitoke hapo. Sasa mimi naweza nikamuona kashindikana huyu, lakini nyuma ya hawezi kusema. Kwa sababu gani? Sisi tunavyomchukulia ni vibaya. Anajua hakuna atakayekubaliana na yeye kwamba anapambana sana kuacha hiyo kitu, lakini ukweli ni kwamba ana kajuhudi fulani, ana juhudi fulani ambayo yuko anaifanya kuhakikisha ya kwamba anatoka kule. Shida ni kwamba moyoni mwake kuna mauchungu, kuna kiti cha shetani kimo mle. Shetani ndio anayeendesha maisha yake. Kwa juhudi zake bila kusaidiwa zinakuwa zinaishia mahali ambapo hazina matunda. Zinakuwa zinaishia mahali ambapo hazina matunda. Angalia Kaini alivyoona kakataliwa na Mungu kwa sababu ya hasira, ameua ndugu yake. Kaua ndugu yake. Ndani yake anajiona Mungu hanitaki. Ndani yake anajiona sadaka yangu ndio haijakubaliwa. Ghadhabu inaingia ndani ya moyo wake. Labda anajishutumu, kwa nini nilitoa vile? Kwa nini hivi na hivi na hivi? Hasa asiposaidiwa anajikuta ameenda mbali sana. Kwa hili ndugu zangu, mfundishe huyo ndugu kuhusu nguvu ya toba na nguvu ya msamaha wa Mungu kwake. Mfundishe nguvu ya toba na nguvu ya msamaha wa Mungu kwake. Moja ya stori ambayo ninaifurahia kwa sababu ni Yesu mwenyewe alikuwa anaongea, ni ile stori ya mwana mpotevu. Ule ni mfano. Yesu anakula na watenda dhambi, Mafarisayo wako pembeni yake. Wanasema huyu anajiita mwana wa Mungu, alafu amekaa na hao Mafarisayo, amekaa na hao watenda dhambi. Yesu anaongea na Mafarisayo akiwapa mifano mitatu. Mfano wa kwanza, ukipoteza kondoo mmoja unaacha 99 ambao hawajapotea, unaenda kumtafuta. Anasema utakuja umembeba na unafanya na sherehe, naalika watu. Anasema vivyo hivyo mbinguni ni sherehe mwenye dhambi mmoja anapomrudia Kristo. Lakini hakuishia hapo, akatoa mfano wa mama amepoteza shilingi. Sina muda wa kutoa maelezo ya kina hapo. Cha tatu akatoa mfano wa mwana mpotevu. Baba ana watoto wawili, mmoja ameomba sehemu ya urithi wake, amekwenda ametapanya, amefanya kila aina ya uovu huko. Lakini kinachonifurahisha, tunaipiki hiyo story kutoka Luka 15:17. Alipozingatia moyoni yule bwana, huyu kijana, kuna siku alizingatia moyoni. Kuna siku Kiingereza kinasema when he made up his mind, when he came to his senses, he came back to his senses, when he came to himself, akakaa akatafakari. Hii huwa naiita ni kuna kitu fulani kinamwambia hapana, baba yako ni tofauti na ulivyokuwa unamfikiria. Umeishiwa, unakaribia kula chakula cha nguruwe, unaweza ukakimbia kwa baba yako na baba yako atakuhudumia vizuri. Kijana akakimbia. Mstari wa 20 Biblia inasema alienda. Kilichotokea ni kwamba alipoondoka akiwa bado yuko mbali, baba yake alimuona. Huo ni mstari wa 20. Baba yake akamuona. Mambo kadhaa yalitokea. Mambo kadhaa yalitokea. Ngoja niseme hivi, baba kumuona yuko mbali ni ishara ya kwamba baba alikuwa anamtafuta. Kama aliyekuwa anatafuta kondoo, kama aliyekuwa anatafuta shilingi iliyopotea, baba alikuwa anamtafuta. Mwambie huyo ndugu ya kwamba kiasi anatamani na yeye angebadilika awe kama watu wengine, Mungu anamtafuta zaidi. Mungu anaugua anapomuona yuko vile. Afahamu moyo wa baba sio wa kumkataa. Moyo wa baba anamsubiri kwa shauku. Ndio maana sio mtoto amemuona kwanza baba, ni baba amemuona kwanza mtoto. Cha pili, baba alimuonea huruma. Wafundisheni watu hawa, Mungu anawahurumia. Mungu sio mkatili wa kumuona anaishi maisha namna hiyo halafu akaendelea kumkataa. Hapana, ni uongo wa adui. Mungu anamhurumia. Cha tatu, alikimbia mbio. Na waulizaga vijana mara nyingi, mara ya mwisho umemuona baba yako anakimbia lini?
Kama sio mazoezi, mtu mzima. Na kacha yao Waisraeli ilikuwa hairuhusu mtu mzima kukimbia. Baba anasema status yangu kwenye jamii ionekane vibaya, I will run for my son. Nitakimbia kwa ajili ya mwanangu. Sio hilo tu, alipofika alimkumbatia. Mungu anasubiri huyo ndugu afanye maamuzi, na yeye yuko tayari kumkumbatia. Yuko tayari kumkumbatia. Tuwaonyeshe picha hii ya baba yao watu hawa. Lakini sio hicho tu, baba alimbusu sana. Huyu kijana alikuwa yuko kwenye manguruwe kule. Inawezekana alikuwa ananuka mwili mzima. Lakini baba yake akamwambia kaoge kwanza ndio uje nikukumbatie. Amemkumbatia na anambusu pia. Biblia inaendelea kusema dogo yuko anaomba toba. Baba, nimekosa mbele za Mungu na mbele zako, ninaomba sistahili kuwa mwanao, nifanye kuwa moja wa watumwa. Baba hata hajasikiliza hayo maneno, anasema niletee vazi lililo bora. Mungu anataka kumvisha huyo mtu vazi lililo bora. Vazi lililo bora ni haki. Mungu anataka kumvisha pete. Pete ni mamlaka. Mungu anataka kumvisha viatu. Anataka kumwambia karibu nyumbani. Anataka kumwambia karibu nyumbani. Na sio hilo tu, atafanya na sherehe pia. Aliwaambia leteni ndama aliyenona tufanye sherehe mahali hapa. Kwa hiyo wakafanya sherehe. Ndugu zangu, wafundisheni watu. Mungu anawapenda. Mungu yuko anawasubiri. Inawezekana wanaogopa kwenda kanisani, lakini Mungu yuko anawasubiri. Hatia ile hasira juu yake mwenyewe, kwa nini nimekuwa nafanya haya? Kwa nini nimekuwa, majuto yamewafanya wengine wakimbie mbali na Mungu. Namkumbuka mtu aliyeniambia, kwa sababu nimeshafanya haya, sasa najizuia nini? Nimeshaharibu mimi. Alikuwa binti amejitunza, anasema nimeharibu bikira, sasa nitajizuia nini? Na kuanzia hapo alikuwa binti kahaba kabisa. Kwa sababu hiyo. La mwisho ndugu zangu, ni hasira mbaya sana. Hii huwa ni hasira juu ya Mungu mwenyewe. Watu wana hasira juu ya Mungu mwenyewe. Watu kwa sababu labda ni kitu ambacho kilitokea, hana mtu wa kumlaumu na hawezi kujilaumu mwenyewe. Hasira inahamishiwa kwa Mungu. Hayo yote hapo juu, wengine huwa wanahamishia pia hasira kwa Mungu. Anasema kwa nini Mungu ameruhusu watu wanitende hivi? Kwa nini Mungu aliniruhusu niende kutenda dhambi hiyo? Kwa nini asingezuia? Lakini kuna vitu vingine, kwa mfano kufiwa. Kuna watu msiba uliomtokea miaka hiyo. Namkumbuka mmoja aliyepiga meza yangu ya ofisini. Anasema kwa nini Mungu alimuua bibi yangu? Bado ana hasira. Nakumbuka mtu ananiambia kuna mtu 35 years, miaka 35, bado siku ya kifo cha baba yake, baada ya miaka 35, anaandika kwenye grupu la familia, tusimame kwa muda mfupi tumkumbuke baba. Anaweka na emoji za msiba, na emoji za kilio. Bado kidonda ni fresh kabisa. Ana hasira na Mungu. Tuwakumbushe watu hawa, kuna adui hapa duniani anayafanya mambo haya. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema na anawawazia mawazo mema. Asimuone Mungu kama mbaya. Biblia inasema Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu. Asipomkimbilia Mungu atamkimbilia nani? Mungu ni pendo. Fundishe mtu huyu ya kwamba Mungu ni mwema. Mkumbushe pia. Nimekuwa nawaorodheshea watu, tunaorodhesha pamoja nao mambo ambayo Mungu amewafanyia. Na baada ya hapo, baada ya kumpa muda wa kutosha kuanza kutafakari yale ambayo Mungu amekwisha kumfanyia, kwa sababu shetani huwa anawasaulisha yote. Akikumbuka yale mambo ambayo Mungu amefanya, akakumbuka ya kwamba Mungu ni mwema, akaanza kumuona Mungu kwa picha nyingine, ataifikiria toba. Mungu ni mwema kwa watu hawa. Ndugu zangu, hasira imesababisha wengi sana, wengine tusiwaelewe, kwa sababu ilimpa kiti shetani kwenye mioyo yao, anaendesha maisha yao. Tuwafundishe, tuzoe yale mauchungu na maghadhabu yatoke nje. Tuwasaidie kwa kuwaombea waweze kukuelewa unapoongea nao, na Mungu atafungua maisha ya wengi sana. Bwana akusaidie unapokwenda kumpigania ndugu yako huyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye anakwenda kumpigania ndugu yake, na asante kwa huyu ambaye yuko anatazama ibada hii anaifuatilia, ambaye amekuwa kwenye vifungo vya dhambi, alikuwa hajui mlango ulitokea wapi, anakwenda kuzoa uchungu wote na kuutupa nje, na ataanza kukutazama Mungu kwa namna ya tofauti. Utambariki, utamwezesha kwa jina la Yesu Kristo, Amen. Karibu mtolee Bwana na Bwana akubariki kwa kufuatilia ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.